Jina langu naitwa Asumpta Mshama, ni mchungaji. Mwaka jana nikiwa mkuu wa wilaya Kibaha, vijana walinifuata wanaoamini kwamba naweza nikapaza sauti. Najua walikuwa wangeweza kwenda kwa watu wengi, lakini waliona waje kwangu. Na walipokuja kwangu sikutaka kuitumia tu kwa kwenda kienyeji itumike kama kienyeji, nilitakiwa niipime ndo niisemee. Na baadaye tukagundua kwamba hii dawa ina uwezo wa kunywewa na watu na ikafanya uponyaji hasa katika magonjwa ya kuzuia kupumua vizuri, homa kali, vichomi, kuishiwa nguvu, ikakutwa hicho kitu inacho. Kwa hiyo baada ya kuonekana inacho, tukaitangaza na imefanya vizuri sana katika janga lile lilokuwa limetokea. Wakati ule mwaka jana tumeuza dawa hizi zilinywewa na watu 65,000. Chupa zilitengenezwa kama 100,000. Lakini wale ambao tumeprove kwamba wamekunywa ni takriban watu 65,000. Hii dawa ilichukuliwa hata na watu wa nje kama Kenya walinunua, Zambia walinunua. Kwa hiyo kuna watu Burundi wametumia hii dawa. Kwa hiyo ilikuwa imebaki kutumiwa na watu hivyo wa nje. Lakini sasa kutokana na Mheshimiwa Waziri alivyosema kwamba walio na dawa ya mafua makali, ya kichomi, ya nimonia, kutokana na watu kwamba sasa hivi kuna hali fulani ya watu kupata homa kali, mafua makali na hivi, hii dawa inafanya kazi vizuri sana kwenye hayo matatizo. Kwa hiyo tumerudi tena ili wajue kwamba hii dawa Bycaro ipo na ina uwezo mkubwa. Nadhani kama itashindanishwa hapo baadaye inaweza kuchukua namba 1. Maana hii chupa hii kwa hali ya sasa hivi inanywewa na watu walioambukizwa wawili na kupona kabisa. Lakini hii hapa inanywewa na mtu mmoja aliyeambukizwa na kupona kabisa. Lakini kama watu wa kinga unakunywa hujaugua, watu wawili wanaweza kunywa na wakawa wana kinga ya kutosha. Hii hapa kama utakunywa kama kinga tu, watu watatu wanaweza kunywa na wasipate corona au wasipate hizo attack ambazo ziko kwa sasa hivi. Na tunaweza kusema kwamba Mungu kweli ametusaidia, lakini naomba tu watu wasidhani kwamba labda sio kweli, labda rais kwa sababu hata ukiambiwa leo hiki kirusi kiko tofauti kidogo, yani unaweza ukaona dalili zake the same, lakini zina kitu. Na wale wanaopambana na sisi au wanaopambana na afya za watu wanajaribu kuona hiki kimeshindikana, acha tufanye hiki. Na sisi tunamshukuru Mungu sana kwamba pamoja na hayo yote, kama sio Mungu hata dawa isingepatikana. Watu wangapi huko nje hawana uwezo wa dawa mpaka leo? Lakini sisi kwa ajili ya Mungu anatupenda, ameinua watu, watu wamepata neema, wanaweza kutengeneza dawa. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba tu na nitaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais hata kama simo kwenye system ya serikali, lakini bado nina jukumu kama Mtanzania kuhakikisha kwamba tunapata dawa, watu wanakuwa salama. Kwa hiyo mimi bado nasema Mheshimiwa Rais wetu Mungu ambariki sana, na kusiwepo mtu kusema kwamba Mungu yupo, na ndio maana akatupa uwezo hata kupata dawa, kwamba dawa zinywewe na Mungu anatuponya. Wangapi wanakwenda hospitali na wanapewa dawa na hawaponi? Lakini Mungu kwa kuwa amedhamiria kutusaidia Watanzania, anainua vipaji vya tofauti ambavyo hata nje wanashangaa kwamba tunaishije, tunadumuje. Si dawa tu, ni pamoja na Mungu. Kama ni dawa wenzetu wanazo nyingi tu, lakini kwa kuwa tuna Mungu na Mungu anatusaidia kupitia mimea yake ambayo ameiweka tuitumie kama dawa. Kwa hiyo hii dawa unaweza ukaipata hapa Sinza Mall, na kama kuna mtu anataka kusambaza kokote alipo tunamkaribisha. Kama uko Arusha, uko Mwanza, uko wapi, hii dawa sio ya kichoyo na ni dawa ya uhakika na kliniki ipo. Kwa hiyo tunaomba tu Watanzania, asiwepo mtu wa kupotea wakati dawa. Sinza Mori ni hapa Sinza, mtaa wa Mori, kuna petrol station ya Big Boy ambapo ndo senta kubwa. Ukitaka unatoa oda yako, siku mbili unapata dawa ya kutosha, lakini ukitaka chupa moja, mbili, tatu, anytime, wakati wowote dawa ipo hapa na utaipata. Umeona watu wakinunua zinki, wakinunua nini, wakinunua nini, mavidonge kibao, wakilala hospitali siku 7. Hii dawa ukiinywa tu hakuna kulazwa, hakuna kikohozi tena, ni zaidi ya madawa 6 yako humu ndani. Kwa hiyo haipatikani Tanzania tu. Kwa hiyo mtu kutengenezea mpaka ukapata hii dawa na ukapona. Ile dawa iliyopita tuna mpaka mapadri ambao wako tayari, walisema tuko tayari kuhojiwa, na tukasema kuna mtu tumemkuta kifoni kabisa, mke wake kaondoka, ye kabaki wodini, tukampa akapona. Kikwetu au kienyeji ni kama chanjo, tuite inakinga na inaponya, nafanya vitu vyote viwili. Kwa hiyo nataka niseme hii dawa ni dawa kweli kweli, sio unywe gunia au galoni. Kuna dozi zingine utapewa lita 3 sijui nini. Hapana, unachukua vijiko 3 kila baada ya masaa 6 unakunywa, na utakapokuwa umetumia nusu hii, hata kama uko hospitali watakudischarge. Kwa hiyo vijiko 3 kila baada ya masaa 6. Bado tunatumia certificate ile ya Mkemia Mkuu kwamba haina madhara na wako watu waliopona. Lakini tumshukuru rais wetu, anajua alikozaliwa, anajua tulikokulia, kwamba tuna dawa za kutia puani, nani ameitest? Lakini ukimweka tu mtu puani, papu chafu ya mara 3, kifua kinafunguka na mtu anapumua. Mimi namshukuru hata waziri, huyu mama ni jembe. Ukimwangalia ana hata ile kutamka, jamani tunywe dawa. Kwa hiyo tunywe dawa, lakini ni vyema zikatestiwa. Lakini ule mlolongo, kwa mfano, ili ifanyiwe utafiti na kuwekwa katika dawa inahitaji zaidi ya miaka 4 na inahitaji hela nyingi sana. Tuliwagusa NIMR, wanakuambia huwezi hata kuafford, wanatueleza wewe mtu kawaida huwezi kuafford kuipeleka dawa yako mpaka ipite hata Marekani yanywe. Lakini serikali izichukue zile ambazo inaziona, izitesti, izipatie kazi, ipeleke huko duniani tupate hela, kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba watu tuchape kazi, walio lockdown wanunue kwetu, na sisi tuingize dawa zetu zipimwe, ziharakishwe, wapelekewe wazungu kama wanavyotuletea hizo nani zao za chanjo. Kwa hiyo na sisi hizi ambazo zinaonekana zimefanya vizuri zifuatiliwe, serikali itoe hela yenyewe, wafanyie tafiti, basi zingie kwenye soko kubwa la kitaifa. Yeah. Kwa mfano Kenya wamenunua, wamekunywa, lakini wananunua kwa hawaipitishi kama ambavyo wangepitisha chloroquine au kama ambavyo wangepitisha Panadol, kwa sababu bado ina ngazi kama 3 wanataka ili.
Jina langu kwanza naitwa Dr. Mwenga. Kwanza nashukuru sana kwa serikali ya Tanzania pamoja na mama yangu alipambana kipindi huko mkuu wa wilaya au DC, naweza kusema kitu kama hicho. Alipambana kupigania kwa ajili ya kuokoa taifa la Tanzania. Kingine pia namshukuru President, Rais. Rais naye alishikilia hili swala tu kupiga chini ugonjwa huu wa Corona. Dawa ya Bycaro hii ilionyesha uwezo wa kutibu wagonjwa, na ni kweli inatibu wagonjwa wa Corona, na mpaka hivi sasa tuna mpango ya kusupply mpaka mikoani Tanzania nzima, na kuna mawakala pia nao tunawakaribisha. Kikubwa tunatafuta kusaidia Watanzania kwa sababu hii dawa ni kinga. Kwa hiyo nyinyi watu ambao mnatembea hujapata huu ugonjwa kama wanavyosumbuka wengine, unaweza ukaichukulia hii dawa kama kinga, itakusaidia kabisa, utakuwa vizuri kabisa. Corona kwetu tutaipiga chini, na bado tunasimama na tunazidi kumuunga mkono President, rais wetu, kwa sababu hakuna rais kama huyu katika hii kipindi.